Hatimaye Gigy Money kama nilivyowajuza ametoa jibu baada ya Alikiba kumkanya vikali Gigy Money na kumkataza pia kuendelea kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Alikiba ni ex wake. Wakati huo huo pia Alikiba alisema kwamba yeye hajawahi hata kutembea na Gigy Money, so anasema Gig, stop this nonsense. Nilikujuzeni tu na nikauliza pia swali kwamba mnafikiri ni kweli hiki ambacho anakizungumza Alikiba kwamba hajawahi kutembea na Gigy Money? Lakini pia mimi nawe tujiulize tu, kwa nini Gigy Money amekuwa akiendelea kuentertain sana hii story kwamba yeye na Alikiba wamewahi kudate pamoja? Lakini nilikujuza tu pia kwamba baada ya Gigy kuja na jibu kwa sababu ya Alikiba kumkataza asimzungumzie tena kwenye mitandao kwamba amewahi kutembea naye kwa maana ya kuwa na mahusiano na yeye, basi nilikujuza kwamba Gigy atakapotoa jibu mimi nitarudi hapa hapa Hot Chamber kuliweka sawa. Gigy ametoa jibu na tuko nalo hapa Hot Chamber, kila kitu kitakuwa sawa. Other told you pia hakuna ambacho kinaharibika. Sasa hivi kwenye mitandao yetu huko kinachoendelea ni hii story ya Gigy pamoja na Alikiba, lakini wengine wakiuliza pia kwamba kwa nini Gigy umekuwa ukiendelea kulizungumza hivi? Ni mtu gani usiyekubali kuachwa? Gigy, ulitoka na Alikiba na unasema ni miaka mingi sana. Just imagine, Gigy anasema kipindi hicho bana yeye alikuwa bado hajajipata kabisa, alikuwa anajitafuta. So ndo time ambayo alikuwa na, unajua Gigy bana kwenye harakati za kupata umaarufu amepambana sana, piga sana picha za nusu uchi zile akiwa amevalia nguo zake za ndani, piga sana zile picha, umaarufu ukawa unakuja taratibu kuwa vixen na nini. So anasema hii ni time ambayo alikuwa shule, lakini alikuwa anakutana pia na mzee baba Alikiba. Sasa unafahamu kwa maelezo ya Gigy Money ni kama, sijui niwekeje hii, kwa jibu la Gigy ambalo nitaliweka hapa ni kama alikuwa Alikiba na, sijui niwekeje, sifahamu vizuri kuhusiana na sheria imekaaje hii. Alikiba ni kama alikuwa anatoka na mtoto wa shule. Sasa kwa mujibu wa Gigy Money ametoa warning na angalizo kwamba maybe kinaweza kikamtokea Alikiba kama kilichomtokea R. Kelly. R. Kelly unafahamu mpaka sasa hivi yupo jela kwa kesi ya kutembea na watoto wa shule, ulawiti, lakini pia wanasema urubunifu, sijui niseme hivyo, udanganyifu kwa kuwadanganya hao watoto wa kike kwa kuwarubuni na kutembea nao kwenye studio zake ambazo alikuwa anazimiliki, hasa ile kubwa Mama Studio. Wasanii wengi walikuwa wanaenda pale watoto wa kike kwa sababu alikuwa maarufu, so ni kama alikuwa akiwatumia kingono, wanasema kwa unyanyasaji wa ngono, unyanyasaji wa kingono. So R. Kelly alikutana na tuhuma ambazo zimempelekea kufungwa kifungo cha maisha mpaka sasa hivi. So Gigy ametoa warning pia Alikiba awe makini, lakini kubwa zaidi amemtuma Alikiba na kumuomba kama anakataa na anaamini ni kweli basi afuate sheria. Na mbele ametoa warning kwamba R. Kelly, kwa maana ya kwamba kitakachomkuta Alikiba maybe ni kama kile kilichomkuta R. Kelly. Si unafahamu kile kinachoendelea eh? So hivyo ndio Gigy alivyoweza kusema. Huyu ni shabiki ambaye ameamua kumfuata Gigy Money kwenye Instagram account yake na kumuuliza kuhusiana na hiki ambacho amekizungumza mtu mzima mzee baba Alikiba. Kwa bahati nzuri hata jina la huyu shabiki nitalitoa hapa hapa Hot Chamber. Huyu ni shabiki anaitwa Rahim, yani ni Rahima ni 5526. Yeye ame comment kwenye page ya Gigy Money na kusema, akimwambia Gigy kwamba umekataliwa lakini na Kiba, kwa maana kwamba Kiba akakataa kuwa hajai kutoka na wewe. So Gigy Money amekuja kujibu hapa, amesema wewe nenda kamwambia Alikiba afuate sheria, lakini hapa mbele amemweka R. Kelly, yani ameandika kwamba R. Kelly. Hajaeleza sana ila ameweka R. Kelly. Nimekujuza kilichowahi kumtokea mshikaji wetu R. Kelly mpaka amehukumiwa hiyo miaka 30. Bana, hivyo ndio vitu vinavyokwenda. Nafikiri sasa kuna kila sababu ya Gigy Money na yeye pia kuliacha hili kwa sababu litaleta matatizo. Alikiba mwenyewe ndio huyu akakataa kwamba wewe sio ex wangu, hatujai kufanya lolote dada. Gigy ni mtu ambaye hujitoa fahamu. Dakika chache tu anaweza kuingia live hapa akaeleza mambo mengi sana na kueleza hata huyo Alikiba anafananaje sehemu zake. Unajua Gigy ni mtu ambaye akili ni mbili bana, akili kijiko.
Bandugwe, mi nafikiri nitishe tu kwa kusema mi na say out bila hapa unaitazama inaitwa Hot Chamber kwa maana ya Hot Hot binamu yako, mi naitwa Samba kwa maana ya SMBA. Wakati unaendelea kuenjoy pia na Hot Chamber right now, unaweza kuendelea kuniandikia ujumbe pia, tukawa tunaenda sawa tu, wewe niambie tu binamu wewe, mimi na enjoy kinoma noma kuitazama Hot Chamber kutokea 1 2 3 mpaka na 4, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Let me say out bila hapa, nikirudi itakuwa ni ayeye.